To package salads for customer.
Now, residents in Matope area in Gora village in the newly created Samburu sub-county have resolved to support the proposed Export Processing Zones Authority in Kinango constituency, Kwale County. Now, a section of residents held demonstrations against individuals opposed to the EPZA, noting that those opposed to the project have a hidden agenda to further their own personal interests. So far, the proposed project has undergone due public participation and it is aimed at creating employment for the youth.
Kuna baadhi ya watu ambao wameinuka wakizungumzia kupinga mradi, ambalo hili ni jambo la kushangaza. Na ndio posa leo malengo na madhumuni ni kwamba sisi tuko hapa kuunga mradi kwa sababu sisi jamii tuko zaidi ya vijana, jamii ya Mwayawa tuko zaidi ya watu 3,000. Vijana wamemaliza masomo, hawana elimu. Serikali yetu hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ruto imetunurukia huu mradi ya kwamba vijana wetu wafanye nini, wapate kazi.
Factories zote ziko eneo la Kilifi, na sababu ni ya watu kama hao wanaopinga uanzishwaji wa mambo ya kimaendeleo kwa sababu ya manufaa yao wao binafsi.
Kuna kuja kikundi kingine ambacho kimeasi kwenye mikutano, hakikuwako hata watu wa EPZ walileta chakula wakakataa, wakasema hiyo wamewekwa sumu. Huyo jamaa anaitwa Elias hayuko tayari na haya maneno, kwa sababu yeye emu yake ni kupata pesa hizi za EPZ hapa, apate kampeni, afanyie kampeni ya 2027. Sisi hatuko tayari na yeye. Sisi haja yetu tunataka mradi uendelee na kazi ifanyike na watoto wetu wafanye kazi kama jamii.